Natamani nirudishe siku nyuma, natamani nikuone mbele macho yangu, natamani niuone uzuri wako mama. Odeka, Odeka, nione huruma ODEKA wangu, kumbuka tulikotoka, oh mimi na wewe. Rudi tena kwangu ODEKA mama, nimekumisi salame ODEKA mama. Wewe mama, yeah, nakupenda oh, ODEKA wangu, nakupenda sana, njoo kwangu tena, urudi tena, maana wewe ni wangu ODEKA, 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 mama, mama. Yeah.
Hodi kaka.
Karibu.
Ah, upo huko?
Karibu dadangu.
Haya kaka. Habari za asubuhi kaka.
Salama dada, vipi kutokako?
Salama. Kaka, kuna jambo moja tu ambalo limenileta hapa kwako
Jambo gani tena?
kuhusu mjombao. Unajua toka tumehamia kijiji hiki ni miezi 6 sasa. Sielewi mjombao ni nini kinachomsibu.
Kafanyaje?
Mwonekano wake, mwenendo wake, siuelewi. Amekuwa mnyonge, amepoza poza ovyo tu. Yaani muda mwingine mpaka mimi ananipa wakati mgumu mama yake. Saa ingine labda kuna jambo anataka kuliongea, anataka kuoa, lakini anashindwa kunieleza mimi mama yake.
Dada, ukali umezidi sana juu ya mjomba.
Ukali upi sasa kaka? Mimi sio mkali.
Naomba unisikilize kwa makini. Dada, unajua kuna misemo ambayo huwa wahenga wa zamani walikuwa wanapenda sana kuitumia. Usiache mbachao kwa msala upitao. Sikia nikwambie kitu. Usipokaa makini juu ya mjomba wangu atapotea.
Na mimi sitaki apotee mwanangu, na ndio maana nimekuja kwako kaka, unisaidie kwenda kumuuliza mjombao ni nini kinachomsibu.
Msikilize kwa makini. Wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitakuja baadaye kuongea na mjomba wangu.
Sawa kaka, basi jitahidi ukajaribu kuongea na mjombao. Asubuhi njema.
Na wewe pia.
Mjomba.
Anko.
Mjomba.
Karibu.
Asante sana mjomba. Mjomba hodi.
Karibu.
Asante.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba mjomba.
Habari hapa?
Nzuri.
Mjomba, mimi nimekuja. Mpaka nimefika hapa mjomba, kuna jambo nimeshindwa kulielewa pale nyumbani. Mjomba, kaka mkubwa toka amekuja, mimi nashindwa kumuelewa. Ili jambo baada ya kuliona nimejaribu kumwelekeza mama na kumweleza namna gani ninavyomuona kaka yangu, lakini mama naona kama vile hana msaada. Kwa hiyo mimi nimechukua hatua ya kuja kwako ili tuone jinsi gani namsaidia kaka mkubwa.
Mjomba, naomba msinichanganye kabisa. Wewe na mama yako. Mama yako kutoka hapa sasa hivi anaongea juu ya Okodema. Mjomba wangu kafanya nini?
Mjomba, ukiona hivyo ujue liko jambo juu ya kaka Okodema. Kwanza Okodema amekuwa msiri sana. Alafu pili anakaa mtu wa kujitenga peke yake. Unajua anakaa kama mtu mwenye mawazo sana mjomba.
Hapana, msinivuruge. Nampenda sana mjomba wangu. Naomba uondoke kwangu. Umesikia kwa makini?
Mjomba, mimi naenda.
Toka!
Sawa mjomba.
Okodema, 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 Okodema. Wewe na mama yako msinichanganye. Msije mkanichanganya kabisa. Nampenda sana mjomba wangu. Waone kwanza.
Hapana. Dada, nadhani unatambua utaratibu hapa kijijini. Ni lazima wewe uolewe, na isitoshe mimi muda wangu umeisha. Hivi unataka nini wewe? Eh? Au unataka mimi nife?
Maanishi hivyo kaka.
Ila unamaanisha nini?
Tuame kwenye kijiji hiki, tutaishi hivi mpaka lini?
Kimya! Yaani sisi tuiache hali za wazazi wetu kisa upumbavu wako wewe. Sasa nisikilize kwa makini, tena nisikilize vizuri. Sasa hivi natoka hapa, naenda kufanya utaratibu wa wewe kuolewa. Nitakaporudi hapo kwa mara ya pili, nakuja kukuchukua wewe na kwenda kukabidhisha kwa huyo mume wako. Mpumbavu mkubwa wewe.
Karibu.
Oh dada.
Karibu kaka.
Asante dada.
Karibu mjomba.
Asante mjomba.
Karibu sana. Ah, mjomba. Karibu kiti mjomba.
Kiti cha nini?
Mjomba, kiti cha kukaa.
Sijakufuata wewe hapo wewe mpumbavu wewe. Okodema. Kati ya wewe na mama yako na mdogo wako mna ugomvi hapa nyumbani?
Hatuna ugomvi wowote mjomba.
Kwa nini siku mbili mdogo wako na mama yako wamenifuata nyumbani kwangu, wananiambia umebadilika, umeonekana mtu mnyonge. Sasa ni miezi 6 sasa zimepita.
Kodema, kuna tatizo lolote?
Lakini kaka, mimi sikwenda kwa mjomba kwa nia mbaya, ni kwenda kwa nia nzuri.
Kimya wewe!
Kuna tatizo?
Mwanangu, ulioni tatizo?
Mimi mjomba naona tatizo lolote.
Okodema, mama yako alinifuata nyumbani kwangu akiwa pamoja na nani? Na mdogo wako. Kwamba Okodema kabadilika. Kama ana kitu cha kukwambia wewe mjombaye, basi akueleze. Au kama kuna jambo anataka kuoa, aweke wazi.
Mjomba, naomba uishie hapo hapo. Unajua sikutegemea familia hii kama mngeweza kuniuzi namna hii. Yaani mjomba, umetoka kwako, umekuja hapa kwa dada yako. Nikuja kunishauri puzi kama huu.
Okodema, umepata ujasiri wa kumtukana mimi mjomba?
Lakini mjomba, mimi sio wa kuoa.
Kimya wewe. Muone kwanza.
Lakini mjomba, ni lazima tofautishe kati ya mtu aliyekaa na aliyechuchumaa.
Mimi nachuchumaa mimi? Mimi nimekaa?
Simaanishi hivyo.
Okodema, unanitusi mimi? Sasa nilikuwa nakupenda sana, lakini kwa hili umenitibua. Sasa nakupa siku mbili uje niombe msamaha nyumbani kwangu. Dada, kwa heri.
Mwanangu, imefikia mahala paka unamtusi kaka yangu.
Kaniuzi mama.
Kakuuzi kitu gani? Karibu kuja kueleza.
Lakini mama, mimi sio wa kuoa.
Sio wa kuoa kitu gani? Eh? Unamwambia kakangu kachuchumaa? We mtoto, umepata wapi ujasiri wa kumtusi mjombao?
Lakini mama,
sikiliza nikwambie. Sitaki lakini lakini zako, sawa? Naeleza kama nikiwa mimi mama yako mzazi, umekaa tumboni miezi 9. Kamtafute mjombao muombe msamaha.
Mama, Sina ujinga huo.
mama kitu gani? Sawa.
Nimeshasema hivi mama, sina ujinga huo.
Na utaenda.
Nasema hivi mimi sio wa kuoa. Okodema sio wa kuoa.
Utaona sasa.
Kaka. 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 Mama, achana naye. Asiyefunzwa na mamaye, funzwa na ulimwengu.
Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja ya madono na mahingolo mingi amawele nagoga kunga wayanda olowadiva nagatama nagoda kugaweleze. Tukaowe na wazungu tukasalile selele selele kwalekana. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sanga asubuhi zikochemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi Vya madono na mahingolo mengi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaza vya madono na mahingolo mengi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. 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 Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jazya zya madono na mahingolo mingi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jazya zya madono na mahingolo mingi. Amawele nagoga kumwa wayanda olowadima nagadama nagona kugamene. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jazya zya madono na mahingolo mingi. Amawele nagoga kumwa wayanda olowadima tugadama nagona kugamwenene. Tukaowe na wazungu tukasalile selele selelele kwalekana. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jazya zya madono na mahingolo mingi. Amawele nagoga kumwa wayanda olowadima nagadamba nagona kukamwenene. Tukaowe na wazungu tukasalile selele selelele kwalekana. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya koma na manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa. Kashindi, ni tatizo eh? Mpenzi wangu, ni tatizo mpenzi wangu eh? Au nyimbo ambayo nimekuambia huko mlimani leo haijafurahisha kabisa.
Hapana.
Ni tatizo.
Kaka.
Kaka amefanya nini? Amekupiga?
Kaka analazimisha kuolewa na mwanaume nisiyempenda.
Eh? Kashindi. Kashindi. Mpenzi wangu. Kashindi, nisikilize. Na mimi unanipenda na kupenda sana pia. Kashindi. Are you serious? Kashindi ni mwanamke ambaye nakupenda sana katika maisha yangu. Siko tayari kuachana na wewe. Siko tayari uwe mbali na mimi. Kashindi. Nafikiri itakuwaje maisha yangu bila wewe? Isitoshe Kashindi, una ujauzito wangu. Hizo linawezekana vipi? Hapana. Hapana. Haiwezekani Kashindi. Haiwezekani. Kashindi. Tazama milima hii, hata miti pia. Kila siku natuona sisi tuko hapa kwa sababu ya mapenzi yetu tu. Leo sisi tunaachana hivi. Siko tayari. Uko tayari kuachana na mimi?
Hapana.
Naomba usikize kwa makini Kashindi. Naomba. Naomba. Ifikapo saa 11 jioni uje tukutane eneo hili. Tuje kupanga mikakati ya kuondoka mimi na wewe. Siko tayari kukosa Kashindi. Tuondoke katika kijiji hiki. Siko tayari kupoteza malkia wa moyo wangu.
Mama. Mama, sasa taisha lini mama? Mama. Akalazimisha kuolewa na mwanaume usiyempenda mama. Hiyo ndio kwa sababu yako mama. Mimi nifanyeje mama?
Huna cha kufanya. Hata ukilia mara ngapi na ukatoa machozi kiasi gani, hayawezi kumfufua mama akaja kukusaidia. Hapa kinachotakiwa ni wewe kunisikiliza mimi. Uolewe! Tena kunavyoelekea wewe utanisumbua sana mimi. Sasa kuanzia dakika hii naenda kukufungia ndani mpaka siku ya kuolewa. Mpuuzi wewe. Yaani
Mjomba, mama, mdogo wangu Kodema. Mjomba, kwanza naomba unisamehe sana. Najua nilikuuzi sana mjomba wangu. Naomba unisamehe. Mjomba, nimewaiteni hapa nikiwa na jambo moja tu la kutaka kuambia. Mjomba, najua siku nyingi sana mmekuwa mkiniona katika hali hii ya unyonge na upweke. Niliamua kuishi maisha haya ya kibachela, sio kwamba nilikuwa napenda, ila ni kwa sababu tu mabinti ama wasichana wa siku hizi wameshakuwa na ahadi za uongo. Mama, nakumbuka sana tulipokuwa tukiishi katika kile kijiji. Kodema, tulipendana sana na Rebeka na ahadi tuliahidiana kwamba mimi naye tutakuja kuoana, lakini hatima yake baada ya kuhama katika kile kijiji na kuhamia huko, basi Rebeka alichokifanya, aliamua kunitumia barua, na kama ningelijua kilichomo ndani ya ile barua nisingeweza kufunua na kuisoma kuweza kuumiza mtema wangu. Mama, moyo wangu gusata sana. Alichokuwa amekiandika Rebeka ni kwamba hanihitaji tena kimapenzi. Kwa hiyo moyo wangu huwa ukikumbuka huwa unauma sana. Ndio maana huwa mnaniona nikiwa hivi. Ndugu wangu, mjomba, mama, hakuna kingine, ni Rebeka.
Mjomba, usilie. Wewe ni mtoto wa kiume. Mwanaume yoyote huwa analilia kwenye moyo. Dada, nadhani umeona ambacho kilikuwa kinamsumbua mtoto wako ni mapenzi. Cha kufanya sasa, sisi ni watu wakubwa, tushikamane ili Okodema aondokane na hii hali. Kodema.
Naam mjomba.
Nadhani umefahamu ambacho kinamsumbua kaka yako. Okodema, achana na Rebeka. Hapa kijijini kuna wanawake wengi na ni wazuri, wanavutia. Tafuta mwanamke, mjombao nipo. Niambie au mwambie mamako mzazi. Sawa?
Ndio mjomba.
Na inabidi umsikilize mjomba wako kitu anachokueleza.
Sawa mama.
Dada, hili limekwisha.
Kaka.
Naona mimi niende shambani, kuna mamiti nimeacha huko mengi sana.
Sawa kaka.
Okodema, jikaze.
Mjomba, Sawa mjomba.
Unajua unanisumbua sana. Sasa kwa maisha yako ni kukaa humu ndani. Kuanzia leo utakaa humu mpaka siku yako ya kuolewa, mpumbavu wewe. Umekuwa unanisumbua kila siku. Shenzi. Hicho kiburi chako kitaishia wapi?
Yeah. Funga meza. Dutch. Tutururu tututu. Odeka mama, natamani nirudishe siku nyuma, natamani Nikuone mbele macho yangu, natamani niuone uzuri wako mama. Odeka, Odeka, nione huruma Odeka wangu, kumbuka tulikotoka, oh mimi na wewe.
Rudi tena kwangu Odeka mama, nimekumisi sana we. Odeka mama.
Wewe mama, yeah, nakupenda. Oh, Odeka wangu, nakupenda sana. Njoo kwangu tena, urudi tena, maana wewe ni wangu. Odeka, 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 mama, mama, yeah, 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 yeah. Odeka. Nilipata habari ya wazazi wako walikulazimisha kuolewa na bwana mwingine. Odeka, Odeka wangu, na ulikimbia haijulikani uko wapi mama, na kungoja Odeka, Odeka wangu, miaka mingi imepita.